Katika yote wanasema kwamba usiku wa deni haukawii kukucha na ngoma ya watoto siku zote huwa haikeshi. Siku moja kabla ya kuelekea kwenye pambano la usiku wa ngoma nzito chini ya promota Mwanzoa Promotion Boxing, tambo zimeweza kuonekana kwa baadhi ya mabondia ambao watapanda katika ulingo huo siku ya tarehe 28 Jumamosi katika uwanja wa Mkwakwani. Huyu hapa ni Dullah Mbabe kutoka Tanzania pamoja na Ibrahim Classic, wana haya ya kusema mbele ya wapinzani wao.
Ah, Dullah Mbabe ndikumuziwa. Dullah Mbabe si size yanga iyi. Dullah Mbabe ndimumenya kwambiri, ndimumenya kwambiri kwambiri, ndikumuziwa, si makaliba anga awa. Ndimalimbana ndi anthu akuluakulu, osati Dullah Mbabe. Ndidusamo mmenemo, ndimenya ine mmenemo, ndabwera kudzapangana ntchito.
Dullah Mbabe namjua. Yaani mnakosea kumlinganisha Dullah na mimi. Dullah sio saizi yangu, na nawahakikishia hicho mmenipa kiporo, nitakula na nitakimaliza na nitakifunika.
Hatari. Alafu kuna mahali nimesikia anasema Dullah Mbabe ni sawasawa na Yanga ushindanisha na timu ya daraja la 4. Nimesikia kitu kama hicho, lakini sijajua. Dullah, sasa haya maneno umeyasikia. Bwana anakuambia wewe una kitu, umemsikia aliongea yote. Unamwambiaje Dullah tarehe 28 ngoma itakuwa nzito au nyepesi?
Kwa nini nicheke? Kwa sababu kwanza mtu wenyewe anaongea kama meno ameisha mdomoni. Au nyinyi mmemuelewa vizuri alichoongea korogunyo korogunyo? Mimi sijaelewa hata moja. Ndugu yangu Achimwemwe, karibu. Maana Mzaramo kalonga ati mvikile beku na lungo lompika. Yaani ule ungo ukichakaa na ungo ukiwa mpya, ipo siku ule mpya utakuwa kama ule
Wa zamani.
wa zamani. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana Tanzania. Nitakupokea au tushakupokea. Ila naomba tu alimozoa usikose kuweka ambulance pale uwanjani. Yaani huo ukweli, kwani hospitali hapa iko mbali? Yaani huo ukweli, unajua mambo mengi. Mchezo wa ngumi tunauchukulia tu mchezo, lakini sio mchezo. Hata kakaangu Karume anajua. Sio mchezo, hii ni vita. Wewe si askari? Dimoka ingo, dibwela ingo. Mimi nitakuonyesha nini? Yaani kwamba nini? Kwamba Tanzania inakuwa mtu wa aina gani? Yaani wewe nitakuelewesha kama kachumbari ni mboga au nasaidia kupisha shida. Lakini unajua Chimwemwe ndio, unajua Chimwemwe fikiria. Nikwambie kitu. Yaani wewe umenikuta mimi nimeshajeruhiwa zaidi ya mara moja. Sasa ndugu yangu, kaa ukielewa. Kauli mbiu inaitwa ngadu keke, ngadu kaka.
Ngadu keke.
Unyama, ngadu kaka. Unyama unyama. Ukivua usivae na ukivaa pia usivue, yote inaruhusiwa tarehe 28.
What I can say is that he has to be ready. He has to be ready for a knockout. He has to be ready for that knockout that he's talking about.
Siko tayari kupigwa knockout kwa sababu nifanya mazoezi ya kuwa fiti. Kwa hiyo ninachoambia kwamba mikono ndio itaongea, kwa sababu maneno yanaweza kuwa yanaongea hata kwenye taarabu, watu wanaimba imba, wanawake wanashusha mikono, lakini mwisho wa siku anakaa kimya kifika kwa mumewe. Kwa hiyo kazi itakuwa nzuri, ninachoambia mimi atamtuliza na knockout nahisi itamgeukia yeye, kwa sababu kama anaongea kinyume, yani sijamuelewa, lakini ajiandae kwa chochote inaweza kikamtokea na raundi yoyote.
Kwa upande wake promota wa pambano hili ambaye ni Mwanzoa Promotion, yeye ameweza kuwasisitiza mabondia juu ya kuzingatia nidhamu pamoja na kukubali pale ambapo mtu atashinda ama ataweza kupoteza.
Kwa hiyo twaomba mfike mapema. Angalizo kwa mabondia, mabondia mfike mapema sana, na ukifika si kwamba pale umekuja picnic starehe tu, ukija ujue umekuja kazini, kwa hiyo uvae kabisa. Ukitangazwa mara ya kwanza, ya pili, wewe hujatokea, ilo pambano limekufa.
Usiku wa ngoma nzito, hii inaitwa mtoto atumwi dukani. Mashabiki wa boxing, hii si ya kukosa. Kutoka Tanga ni Mwambela Online TV, mimi ni Juma Mngano.